Yakhruj min baini sufuf, kamwamrisha atoke katika safu zile, mwamrisha atoke katika sufufi zile safu. Maana yangu nilikuwa namaanisha hili tufanye kwa dakika moja. Tunakwenda kumwomba Allah, na dua hii kuna watu ambao pengine wanaona kama ya kawaida, kama ya kubeza, lakini kwa la ilaha illa Allah ni dua kubwa sana.
Naam, naam. Naam, haya ni magari ya shekhe. Yote haya ni magari ya shekhe. Tupo katika mji mmoja wa Mbagala.
Ninachokuombeni nyinyi wenye imani, nyinyi ambao mmejitoa kwa ajili ya Allah, kaeni kwa safu ili tumuombe Allah.
Maana hawa wote unaoona ni waumini hawa wa Mbagala, wamejazana ilhali kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kesho insha Allah kuna vijana wetu wadogo zetu wamekwenda kufanya mitihani yao, pia tutie nia katika hilo.
Hili ni mojawapo ya gari la shekhe hili, rangi ya mng'ao, lakini hapa kuna gari la blue.
Mwenyezi Mungu aondoshe magumu, Mwenyezi Mungu aondoshe mazito, na wale ambao pengine wana maradhi Mwenyezi Mungu aondoshe, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, awafanyie yasir kulla asir, Mwenyezi Mungu awasaidishie, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika vichwa vyao, Mwenyezi Mungu aondoshe mazito yaliyopo katika vifua vyao, na Mwenyezi Mungu awafungulie ama awakunjulie vifua vyao.
Yote ni magari ya shekhe. Haya yote magari ya shekhe. Naam, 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 naam. Naam, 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 naam. Naam.
Sema amin. Inshallah, muda huu tunaelekea katika dua. Muda huu ni muda ambao tunaelekea katika dua. Naam, ingekuwa ni vizuri sana, ingekuwa inapendeza sana wale ambao wako mbali, pengine kama mpo katika dua, inshallah njoeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakupendeni hivyo hivyo ambavyo utaona kwamba kama unadharau kitu na Mwenyezi Mungu na anakupuzia. Wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Unaweza ukapenda jambo alafu jambo hilo likawa ni shari kwako. Pengine ulivyokaa mbali unajiona uko mbali unashiriki ama ushiriki, lakini ikawa ni shari kubwa kwako, na baada ya hapo ukashangaa Mwenyezi Mungu anakuilikishia maisha yako. Wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Baqara aya nambari